Gani?
Najua unanisikiliza. Ila leo sija kucheza na wewe kabisa. Sija kuimba tarabu hapa. Nimekuja kuchukua kichwa chako.
Westi, una shida gani rafiki yangu?
Unaniuliza Ansi nina shida gani, sio? Nina shida gani? Yaani nataka kichwa chako tu mwanangu. Nataka ubongo wako tu ili nilizike mwanangu. Wewe unajikuta player, unajikuta chizi sio? Tunacheza sebene.
Lakini tulishaongea kuhusiana na mama, nitakupeleka sehemu salama.
Mama, unamzungumzia mama gani wewe? Yule mama unamtoa kafara? Yule mama ambaye unaofanya mpaka sasa hivi kashakufa kapigwa visu kama mnyama. Usielezee habari za mama Ansi. Una bahati sana umboi. Yaani una bahati umecheza na Jeje. Ila ipo siku utaingia katika mikono yangu. Fuck you.
Mjomba, mjomba. Vipi? Da, samani kwanza mjomba, nitangulize samani. Na maagizo yako hapa nimepewa na shangazi. Kuna ndugu yako alikuja blaza yako. Sikosei jina anaitwa Mkinga. Alikuja na Mungu. Yule dalala anavaa kijo, yani kanzu kama kijole. Alafu pia ukiachana hivyo, kanipa maagizo mengine. Kuna karatasi hapa kanipa. Shika pokea basi. Kasema karatasi hiyo ifanyie maagizo, yaani ifanyie vitendo. Sasa sijajua andika nini.
Sawa, haina shida.
Alafu umesikia? Samahani kankuulize. Hivi ile siku ambayo tunakutana ile, yani mimi nakuona itoka chooni, mimi naingia chooni. Ile uliweka hapo nyasa na hapa ipo. Ile toya wenyewe.
Vipi unataka kuchezea?
Nimekuuliza tu. Kwani kuuliza dhambi? Wahenga anasema kuuliza sio ujinga. Kwa hiyo relax.
Toka.
Piga kana basi. Piga tano. Dai bwana, napenda kujamulia mambo kweli yani. Ila nini? Relax. Anyway, mna shida.
Bibi, kumbe upo hai.
Nipo hai mjukuu wangu.
Hata sija. Sasa ilikuwaje?
Mjukuu wangu, kweli nilitekwa na majambazi wakanichukua. Kuna kijana mmoja huyo anaitwa sijui Mkinga sijui Mkingi.
Bibi, umesema nani? Mkinga?
Mkinga kuna basi akawa amepokea simu. Baada ya kupokea simu, mjukuu wangu, huwezi amini, alinipiga ngumi moja kadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, alizania labda mimi nimekufa, kumbe mimi sijakufa. Kanichukua kanitupa kwenye mkinga wa maji, kwenye mfereji. Basi mjukuu wangu.
Huwezi amini, nikajitutumua mimi nikasema mizali nimenusurika kupigwa ngumi ile sijakufa. Leo hii nikae tena hapa sio rahisi, kabidi mimi niondoke nirudi hapa.
Sasa bibi, kwa nini hujatuambia baada ya kutoka salama kule? Ungetuambia, ujue tumeishi kwa mashaka sana.
Mjukuu wangu, yaani kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, nimeshindwa.
Inabidi niongee na Ansi bibi. Shutuma zote kuhusu kifo chako mimi nimemtupia yeye. Yeye ndio alikuwa anamlaumu kila siku kwamba yeye ndo kakuua. Kumbe hahusiki na chochote kile.
We acha tu mjukuu wangu.
Mimi nashukuru nimekuona. Imekuwa kama bahati leo kukutana, ila ngoja kwanza nikaongee na Ansi. Siwezi kuendelea kukaa.
Sawa mjukuu wangu, karibu.
Sasa mdogo wangu, unapenda kuzurura. Yaani umezurura sio kwa ugali wote tunaukinda. Maisha. Afu mama yako pia anakutafuta. Ila anyway, hivi mdogo wangu, yule mpangaji wa chumba cha mwisho hiki hapa anaitwa Ansi. Unamuelewa kweli mdogo wangu?
Yaani kumwelewa kivipi?
Yule jambazi. Kuna siku niliona bastola kabisa, bastola yenyewe ile. Jambazi yule mdogo wangu, unamuelewa?
Oya bro, nilimfanyia usafi chooni, nikanuka mavi. Alafu cha ajabu akanipa kalume. Yule mjamani nilimmind kishenzi yani. Anyway, ugasi umeisha. Ngoja sasa nikacheze PS.
Wewe njoo, unaenda wapi sasa?
Nenda kucheza PS.
Wewe. Humu. Sina mdogo.
Nani huyo gizani anatembea kimya kimya?
Sergeant Detector Kimodo. Mmoja kati ya maaskari nao wakubali. Nakubali sana Kimodo. Acha nisizunguke sana. Tumefanya kazi sana mimi na wewe. Okay? Lakini bado haijaisha mpaka iishe. Umekuwa unaniokoa sana, umenikingia kifua, umenikingia ukuta kwa mazuri. Yote hayo ni kwa sababu ili mimi nisizulike. Lakini nilikuwa naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna kazi nataka unisaidie. Kama unavyojua, nimefanya mauaji mengi sana, lakini umenitetea hasa kwa wakubwa wako. Lakini kwa hili kiukweli sina jinsi, nilikuwa nahitaji msaada wako. Kuna kijana anaitwa Hans, na ndo kijana ambaye namfuatilia sana, na ndo anayenisumbua akili yangu. Sasa kabla sijafika huko, nilikuwa naomba unisaidie kitu kimoja. Pale ofisini kwenu nahitaji uende kufuta kesi zangu zote kwenye mafaili. Yaani ukifanikiwa kufanya hilo jambo utakuwa umeniokoa sana. Kimodo, nakutegemea katika hilo. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, kijana Hans, kutokana na mienendo ambayo amekuwa ananisumbua, hivyo basi kuanzia sasa hivi sina budi mimi mwenyewe niingie mzigoni, niifanye kazi ipasavyo. Na nafikiri unanijua na unatambua uwezo wangu. Mtu akileta jeuri upande wangu, mimi namwaga ubongo. Kwa hiyo mtu kazi, nipo njiani. Nilikuwa naliomba kwa hilo. Utanisaidiaje kiongozi?
Sawa, nimekuelewa, nitalishughulikia, ila unajua kwamba umefanya kesi nyingi sana, lakini haina shida, Nitafanya juu chini ili kushughulikia hili, ila fanya kwa akili, usiue kiholela holela.
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo saa 1 njoo pale kwangu, nitakupatia kiasi cha shilingi milioni 10.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi rudisha bunduki. Ukisikia ukimya, ujue ndio nafika. Natembea kivuli, jina haliandikiki.
Ah, Ansi. Vipi, umekuja kuniua na mimi? Kama ulivyomua Gachu? Ha?
Nisikize nikwambie. Sijaja kuimba ngonjera. Naomba nitakachokuuliza ndo unijibu. Bila shaka mmemuua mama yake West. Kwa hiyo naomba unijibu. Ni nani amemuua kati yenu?
Ah. Unazungumzia mauaji. Eh? Ya mamake West. Wewe mwenyewe muuaji. Eh? Mimi pia muuaji. Inawezekana mtokee kijana yote akamchoma choma visu. Sikiliza Ansi. Hata bosi Mkinga anaweza kamuaji. Kamchoma choma visu akaenjoy zile damu zilivyomwagika chini. Sisi tunafurahia damu na tunaua mtu yoyote yule.
Kwa hiyo unahisi mimi nakutania, si ndio? Nachokiuliza unaona kama siara. Basi sawa.
Umemkosaje? Eh? Umemkosaje? Kwa nini ameondoka?
Mtulie. Shusha bastola chini. Nimeona kuniwadi mimi. Wewe vipi wewe? Mimi mwenyewe namtamani kichizi yule pale yule. Sio kinyonge. Mtondoke basi.
Yeah. Ni nani? The Hunter. Uh-huh. Yeah. Nimetoka mbali, vifusi na vumbi, macho juu ya lengo, siwezi.